Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Nafikiri alichozungumza hakukosea sana. Sasa na tutatoa taarifa kwenye tovuti yetu ya klabu yetu ya Yanga kuhusiana na swala la Aziz Ki, na yeye kama alivyozungumza jana na kama umemnukuu hivyo, nafikiri hakupotoka sana.
Hakupotoka.
Lakini taarifa sahihi tutatoa kwenye tovuti yetu.
Lakini fedha mnapata kwa huyu mauzo ya mchezaji huyu?
Hapana, mimi naomba usubiri, tutatoa taarifa rasmi kwenye tovuti yetu.
Sawa, wewe ni mwenyekiti wa kamati ya mashindano, kwa sababu bila shaka timu inafanya vizuri inapokuwa na kikosi kizuri. Sasa kuondoka kwake yeye, mmejipanga panga vipi sasa kuwa na kikosi bora msimu ujao?
Unajua mchezo wa mpira ndo uko hivyo. Mchezo wa mpira ni kwamba unanunua, unauza. Na ili uweze kufaidika vizuri lazima ufanye hizo biashara. Mchezo wa mpira sio kucheza tu uwanjani dakika 90. Yaani mchezo wa mpira ukiweza kununua wachezaji na ukiweza kuuza wachezaji basi utakuwa umefanikiwa au umefikia hatua moja kubwa sana. Mimi nachoomba wanachama wetu na wapenzi wetu wawe na imani na uongozi wao. Kama vile tulivyombakisha kwanza, kama vile tulivyomleta Aziz Ki Yanga, alafu vile vile tulivyombakisha. Unajua mwaka jana Aziz Ki alimaliza mkataba na sisi, ukawa na rumors nyingi kwamba Aziz Ki anaondoka anaondoka, lakini tukambakisha. Kwa hiyo imani ile ile waijenge kwetu sisi kwamba kama Aziz Ki ataondoka, kama ataondoka basi tutaleta mtu mwingine ambaye ana uwezo zaidi wa Aziz Ki. Na ninyi wenyewe mtakuja mtakiri kwamba kwa nini tumemuondoa, kwa nini tunataka kumuondoa Aziz Ki, nani anakuja? Basi mvute subira, tutakuja tutawatangazia kwamba kama Aziz Ki anaondoka nani tunamleta mbadala wake, na huyo mbadala wake kama atakuja basi atakuwa na uwezo kushinda Tusingependa kushinda Aziz Ki, tusingependa kumtoa Aziz Ki au kwamba tumrelease Aziz Ki alafu tulete mtu ambaye atakuwa hapana.
Kushinda Aziz Ki.
Mimi naomba tujenge imani kwetu sisi, tujenge imani kwetu ni kwamba mtu ambaye atakuja kama Aziz Ki ataondoka basi atakuwa na uwezo zaidi wa
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.